The playlist.
Kiba, kuhusiana na members ambao wapo ya so far kuna members wanne ambao wapo, na mtu kama Abdu Kiba amekuwepo kwenye game kwa muda for quite a while na amekuwa anafanya sawa.
Yes, boss.
Kuna vitu vingi vimesha kutokea. Mtu kama Dimpoz yuko katika RockStar, lakini pia naye amekuwepo kwenye muda, ye hakuweza kuingia labda huku na vitu vya namna hiyo, au hiyo ilikuwa ni plan tofauti.
Sijakuelewa hata kidogo unazungumza.
Kuna members wanne ambao tuseme kama hawa watatu ndio ambao walikuwepo.
Aha.
Najua kuna mmoja alikuwepo kwenye band na vitu vya namna hiyo before, wamekuwa wakihustle huko down the street.
Yeah.
Mtu kama Abdu Kiba tayari yupo kwenye game, unanipata, lakini again yeye yumo katika Kings Music record. So mtu kama Dimpoz ambaye ana nature kama ya Abdu Kiba ambaye tayari yupo naye, labda huku tutamuona pia.
Dimpoz utamuona wapi huku katika Kings Music?
Yeah.
Ah, no, Dimpoz yuko RockStar.
Yeah.
Dimpoz yuko RockStar, which is kama nilivyosema mwanzo kwamba ukiweza kufanya vizuri, ukapenetrate vizuri katika market ya East Africa, unaweza kuingia RockStar.
Oh yeah.
Yeah.
So hiyo ni step ahead.
Yeah, step ahead.
Again, kuna issue ambayo imeonekana ni ya mara nyingi umekuwa unatumia ile hashtag ya supported by Kiba.
Kiba, yeah.
Yes, hiyo ni ya kizazi sana. Na kwa jinsi ambavyo page yako ipo, imekuwa ni page ambayo mtu akifanya kitu cha kizazi kikali utakisupport pale. Kuna hii hapa video clip uli share ya Ray C kwenye account yako ya Instagram. Actually alikuwa ametoa ngoma mpya.
Ndio.
Yes, na ukawa umeiweka pale. Alafu ukawa umeishare na ikaonekana kuna love kati yako na Ray C. Ni kitu gani ambacho labda alikutumia kwanza au ulikutana naye tu ukapenda ule wimbo? Again, kama mwanzo nilivyosema, ni mtu ambaye unaelewa sana vitu. Huenda labda ngoma tu ilikuvuta ndio maana ukaamua kuishare.
Nilielewa ngoma yake kali, kali sana na Ray C kama unavyoona ni mkongwe. Mi nimekuwa nikimsikiza Ray C zamani tu. Japokuwa wakati mimi na hustle yeye tayari alikuwa tayari ameshabahatika kutoka. Na sikuona sababu yoyote ya kutokupost ama nini.
Yeah.
Kitu ambacho nachofanyaga mimi nikiwa nimefurahishwa na nyimbo na nikiona nyimbo nzuri na yani imenivutia, huwa namtafuta mtu na kumwambia naomba nitumie nani yako ni post.
Yeah.
Kwa mimi mwenyewe nilimtafuta Ray C, nikaweza kumwambia my sister, naomba unitumie ile nikupost.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
No, yeah.
Ya kizazi sana hiyo.
So hiyo love ambayo imekuwepo ya kwako na Ray C, uliposti ile cover yako ya ngoma ya Hela, akaja Ray C akadondosha comment pale kwamba achia, akaweka na vishale fulani hivi vya fire. But that means kuna ukaribu fulani ambao uko kati ya Alikiba na Ray C. Inawezekana labda kuna vitu vingine ambavyo vipo kwenye muziki wako anakuwa anaelewa, kwa anakuwa anajua ni kitu gani kinafuata kwa Alikiba, na that's why akaamua kudondosha ile comment. Na maybe labda baadaye tunaweza tukamsikia Ray C, Kings Music.
Ray C ni mwanamuziki mzuri sana. Na nadhani pia alikuwa excited alivyoona nimepost. Alivyoona nimepost ni support, kwa hivyo nadhani akaanza kutembelea page yangu na mimi akaweza kusema chochote
No, yeah.
Yeah.
ambacho anahisi ama kita nini?
Yeah.
Kita make headline, lakini hivyo tu.
Oh, yeah.
Nadhani alikuwa excited sana.
Sawa, sasa mimi nitaanza kwa memba moja mmoja, alafu Abdu nitakuja naye kupiga naye tena kipande kingine.
Okay.
Tunaanza na nani? Na Chide.
Yeah, Chidi.
Yes, kwanza call ya Kiba. Najua inawezekana hapa amesema kukaa mwaka mmoja au miaka miwili mitatu, inawezekana mlikuwa mnasikilizia.
Yeah.
Na kipindi hicho inawezekana ndo kipindi ambacho mtu unakuwa una hamu sana kutaka kutoka kwa sababu unaona kama vile vitu havitokei. Ile time alivyosema sasa now twendeni studio tukarekodi ngoma tufanye na chupa. Ilikuwa ni experience gani?
Kwanza kabisa kitambo Ali anasema twendeni studio. Hicho ni kitu cha kushukuru kwa wasanii kwa sababu Ali kumtoa nyumbani mpaka umpeleke studio. Yaani Ali kwanza kumuona au kufanya jambo lolote yani la Ali kipengele kikubwa sana, unaona.
Ni kipengele.
Kwa hiyo inavyotokea hivyo bro anasema twendeni tukamalize. Kwa hiyo pale nasema sasa wasanii tunaenda kuua.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, vitu kama hivyo.
Sawa.
Tumia hata hii boss. Ama
Huko naona mbali.
Jiachie.
Twende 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 baba, twende baba.
jiachie, tuko ndani ya Times.
Jiachie.
Yep.
Yeah. Swali hilo hilo tu.
Swali hilo la mzee. Bwana, mimi si
Ile call yake kwanza, mnaenda studio na chupa tunafanya.
Ni kauli ambayo tunaenda studio na chupa tunafanya. Mimi nilijisikia raha sana kwa sababu kila siku wanapotuambia leo tuendeni studio, ina maana kwa kitu ambacho tunapotoka nyumbani tunaelekea studio, tunaenda kufanya kitu cha maana. Kwa hata akili yako mwenyewe inasema leo naenda studio. Kwa hiyo kuna kitu naenda kukifanya. Kwa tunakuwa tupo hivi, tunakuwa tupo moto kwenye hiyo studio tunapoenda.
Mood inaongezeka.
Yeah.
Kuna kono kichwani.
Sasa.
Okay.
Mimi kwanza nikiona simu ya King ama text kwamba leo tunaenda kumaliza nyimbo fulani studio, nakuwaga nina furaha sana, huwaga nafurahi mno kwamba naona yes, nao sasa hivi ni muda rasmi wa sisi kufanya kazi zetu kwa muda unaostahili na siku ambayo yeye mwenyewe anaona kabisa leo tunaweza tukaenda studio tukafanya jambo fulani.
Yeah.
So huwaga nafurahi na pia najifunza kitu kwamba unapokuwa sehemu labda unasubiri kitu fulani kinachohusiana na mziki.
Yeah.
Nimejifunza kwamba unatakiwa uwe na subira, uwe na subira. Japokuwa sometimes unaweza kuona kwamba huu muda mbona mimi natakiwa nifanye hiki na hiki na hiki na hiki, mbona bro lakini hajafanya hiki na hiki na hiki, lakini kumbe kuna muda wake kichwani anao, amefikiria siku fulani tunaweza tukafanya hivi tukashoot video.
Yeah.
Sisi hatuwezi kujua, lakini yeye kichwani anajua, ila hajatuambia.
Yaani kila kitu kina maana yake.
Unaona? Yani
Oh yeah.
Yaani unavyochelewa ndio uzuri wake unapokuja.
kila kitu, yeah, kila kitu kina, yeah, kila kitu kinakuwa
Ni plan hiyo eh?
Yeah, so plan automatically inakuwa hivyo always.
hiyo inakuwa automatically. Kila kitu kinakuwaga na muda wake na kila mtu anakuwaga na muda wake wa kusikika mbele za watu, kwa jamii pia kiujumla.
Yeah.
So huwaga nafurahi na pia nimefurahi sana kwa uamuzi wake alioamua kuturuhusu mbele ya Watanzania, mbele ya mashabiki waweze kutusikia na sisi kujua zaidi, kutufahamu zaidi. So ni kitu kizuri sana na nimefurahi mno.
Yeah.
Yeah.
Abdu, we najua kuingia studio na Ali sio mara ya kwanza, mara nyingi tu.
Naam.
Na hata wakati na rekodiwa collab yako na Ruby, inaitwaje tena again? Ayaya, yes.
Aya.
Ali ni moja kati ya watu ambao walikuwepo studio, kuna vitu walikuwa wanajaribu kuvirekebisha pale ndani. So sio mara yako ya kwanza kuingia naye studio. Sasa Abdu huyu katika KINGS MUSIC RECORDS, kuna utofauti gani ambao tutaupata, vitu gani ambavyo tutavipata going forward kutoka sasa na Abdu yule labda wa kipindi kile ambapo ulikuwa unafanya ngoma zako mwenyewe, una push vitu vinaenda, now that kuna KINGS MUSIC RECORDS?
Abdu ambaye unategemea utamsikia sio yule ambao ulikopo naye nyuma. Nadhani sasa hivi kuna mabadiliko makubwa, na kama unavyojua hapo awali Ali amesema kwamba ni kama chuo Kings Music.
Yeah.
So kuna mabadiliko makubwa ambayo nimejiandaa kuja nayo.
Yeah.
Wategemea hivyo tu, ni Abdu ambaye kabadilika.
Oh yeah. Sawa, na labda vitu gani ambavyo umenotice ambavyo inabidi vibadilike?
Kiukweli tukiangalia game inavyokwenda na mziki ulivyobadilika, yeah, ni ndo vitu ambavyo nadhani nimevifanya, kubadilisha aina ya mziki wangu, kubadilisha aina ya uimbaji wangu.
Yeah.
So yeah.
Kizazi sana. Ali, last time hapa alikuja, nitakuleta kwenye issue ya RockStar, alikuja Dimpoz kuja kuintroduce ngoma ya Yanje na alinipromise kwamba kuna ngoma nyingi ambazo ziko ndani, kitu cha namna hiyo, kuna mikono tu kibao iko ndani. Lakini issue yake ilivyotokea hapa katikati ya operation, watu wakaanza kuwa kuna maneno yanapita pita kwamba hawezi tena kuingia studio kurekodi ngoma na vitu vya namna hiyo. Je, zile ambazo alishazirekodi kipindi cha nyuma zitatoka since wewe umekuwa ni kama director wa RockStar?
Kwanza kabisa Ommy yuko fresh.
Oh yeah.
Namshukuru Mungu. Yuko fresh na si kwamba hataingia studio. Ataingia studio na atafanya kazi zake kama kawaida.
Yeah.
Na vile vile nyimbo zake za zamani ambazo tulikuwa tumeplan kuzitoa zitatoka kama kawaida.
Oh yeah.
Atafanya video kama kawaida na tukio tu recover vizuri na atulie, arudi katika ile hali yake au ukawaida kama alivyojizoea. Sivyo alivyo hivi sasa. Unaelewa? Na tunashukuru Mungu ni kwamba Ommy alikuwa mnene sana. Alikuwa anaelekea kuwa kibonge. Umeelewa? Kwa somehow imeleta shape nzuri ya Ommy.
Yeah.
Kwa hiyo msishangae tukawa tuna maintain ile hali yake ya kuwa vile vile asinenepe tena.
Oh yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Which is ni kitu kizuri. Kwa hivyo Sababu hiyo inamsaidia magonjwa na kwa mbali na kujisikia mchovu mchovu kila wakati kunapotea.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kazi zake zitatoka na video tutafanya kama kawaida.
No.
Yeah.
Tunachotaka tu awe comfortable na ile hali ambayo itaka ya nini ambayo yuko nayo sasa hivi, azoee kabisa, awe fresh.
Aweze kurecover kwa sawa kabisa.
Lakini yuko poa.
Oh yeah.
Yeah.
So far wakati imetokea issue ya Ommy Dimpoz, zilitokea sana story mitandaoni ambapo watu wakawa wanajiuliza labda kwa nini Alikiba amekuwa ni mtu wa karibu sana na Ommy, lakini hakuna taarifa yote ambayo ameitoa Alikiba. Taarifa zilikuja tu juu juu, Ommy yuko hospitali, Ommy yuko ICU.
Mambo sijui walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini sijapost.
Sijapost.
Yes, Alikiba hajatoa taarifa yote na ni mtu wa karibu na Ommy.
Unajua Tanzania kuna kitu ambacho anaelewa kwamba social media is very powerful, lakini tusiishi social media.
Yes.
Tusiishi kila kitu maisha yetu tuyatie, tuya display katika social media. Social media mtu usipompost kwamba ukamwish birthday basi ishakuwa beef. Social media kama hujaweka mtu marehemu amefariki mweke picha yake. We mtu kafa, picha yake nini tena uweke boss? Unajua tumefunzwa sisi maiti tunazistiri, maana zinafunikwa siku zote. Sisi huo tunafunika maiti tuangalie. Kwa hata picha yake hutaki kuiangalia. Umeelewa? Kwa hivyo haikai vizuri kwetu sisi. Umeelewa eh? Na vile vile tunaishi sana social media, kila kitu social media. Tukiamka social media, tunalala social media, mchana tunashinda social media, tunakula, mtu anakula chakula lakini yuko social media katika simu. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hivyo kila kitu basi tutakuwa tunafanya social media jamani. Tulikuwa tunaishi before. Social media kuwa hakuna. Tulikuwa tunafanya mambo yetu na tunafanikiwa, social media ilikuwa hakuna.
Yeah.
Sema nimekuja kwa sababu kila mtu anaishi social media.
Yeah.
Umeelewa?
Na usipoposti inakuwa issue.
Basi isiwe sasa iwe social media ndio iwe sehemu ya kwenda kuadhibiana kwenye social media huko huko.
Yeah.
Tuishi, tupigane huko huko, tuaibishane huko huko, tutukanane, tupigane, tuumbuane. Kila mtu akamatwe vile vile huko kwenye social media. Watu huwa wanakamatwa kwenye social media.
Oh yeah?
Yeah, kwa vitu vyote tunafanya social media. No. Kwa hivyo tusiwe hivyo. I make sense. Kwa sababu kuna muda ndio unaweza ukawa unatenga wa kutumia social media. Umeelewa? Sio all the time tunafanya hivyo vitu.
Yeah.
Na ukiangalia kuna watu kabisa ni kabisa akikosa bando unaweza kumpeleka hospitali.
Ni homa.
Akikosa bando yani ni hatari. Umeelewa? Kwa hivyo tayari watu washakuwa addicted yani hivyo yani. Alafu
Okay, kwa mfano mimi nataka nikakuuliza, mfano wewe ukikosa bando unakuwaje?
mi Abdu, I'm very okay.
Okay. Wengine bando ndo maisha yao, sio
Very okay.
Ah.
ya. Bila
Mimi niko
Lakini hata
bando maisha hayaendi.
sawa kabisa.
ukiachana na social media, labda hata kwenye vyombo vya habari, hali ya kuonekana kuthibitisha hicho, kuzungumza kuhusiana na Ommy Dimpoz kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni.
Hali yako. Kwa sababu Ommy ni mtu wetu. Ommy ni mdogo wangu, Ommy ni msanii wangu. Ommy, sitaki kusema hilo lakini tumejitahidi sana mpaka amekuwa vizuri. So all the time.
Oh, yeah.
Lakini sasa kwa nini mimi niwe fake kwamba niseme nimpost wakati all the time niko naye? Najua hali yake, na simu yake, najua anaendelea vipi. Unajua maumivu tofauti na jinsi watu wanavyochukulia. Umeelewa? Kuna wengine wamesikitika lakini kuna watu wameguswa. Unaweza ukasikitika kuna ile ilikugusa na jinsi gani umeumia. You're taking it like huna hata muda wa kupost, unapost ili iweje? Umeelewa?
Oh, yeah.
Yaani mimi nashangaa wengine wanafiwa wanaposti picha. Unaposti ili iweje? Una muda gani wa kuposti na unaandika, una type kabisa. Yaani that's so fake.
So powerful right there. I like that.
That's so fake yani.
Yeah.
You need to be real kwa sababu hakuna sababu. Unajua unapokuwa pale kwa ajili ya mtu inatosha. You don't need to display kila mtu aone kwamba nimekuposti. Unaona? Nimekuposti hapa Instagram. Sasa mtu sasa anaweza kaamua tu kuposti afa kuchekia Kichina.
Yeah.
Unajua va Kichina huwa vinaharibika. So yeah, that's so fake. Mi siwezi hizo vitu.
Oh yeah?
I cannot fake, yeah.
Ya kizazi sana.
The playlist.